Wachezaji yako vizuri na tumejiandaa vizuri. Nadhani kwa upande wa technical bench washamaliza maelekezo yao. Kwa hiyo tunachoomba ni kesho kuamka salama na kuweza kuipambania nembo ya Yanga na kupata matokeo katika mchezo huo.
Karibuni kwa maswali. Maswali.
Dickson, ni nusu finali ya CBE Federation Cup tayari mmeshatoa. Nini ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Young Africans kwenye matumaini ya kutaka kombe hili tayari?
Kwanza kikubwa ningependa kuwaomba wananchi wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa kesho. Sisi wachezaji tuko vizuri na tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuwapa furaha katika mchezo wa kesho, kwa sababu kwanza tunaangalia mchezo wa kesho tuweze kufanya vizuri ili kuweza kulitetea kombe letu ambalo tulichukua katika msimu uliopita. Lakini kikubwa tunawaomba kesho wajitokeze kwa wingi na tunaamini insha Allah furaha itapatikana katika mchezo wa kesho.
Swali lingine? Zai, karibu.
Hiki mna historia na rekodi nzuri ya kuchukua kombe hili mara mbili mfululizo. Mara ya kwanza mkichukua mbele ya Coastal Union katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Pengine mna imani kwamba ni sehemu ambayo mnaweza kufanya vizuri kwa sababu mlichukua kombe hapa dhidi ya Coastal.
Ya, tunaamini vizuri, lakini isitoshe tunaamini katika uwanja huu tushafanya vizuri michezo mingi ukiachana na mchezo huo. Kwa hiyo ni uwanja ambao tunategemea pia unaweza kutupa matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu sisi kama wachezaji tayari tushauzoea, lakini pia tuna wananchi wengi ambao wako hapa katika mkoa wa Arusha. Tunaamini watakuja kutupa support katika mchezo wa kesho na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Maswali mawili. Karibu.
Kapteni msaidizi wa ni mnafungwa mnashinda, mnafungwa mnashinda. So within this season pia mmeshinda mechi moja mkafungwa mechi moja. Unadhani kwamba nyinyi kama timu, kama wachezaji, mjipanga kwenda kuvunja historia hiyo kwa namna gani? Au inawaathiri vipi? Iko yaani kwa maana hiyo historia inawaathiri vipi nyinyi kama timu mnapoenda kucheza dhidi ya Ihefu?
Kwanza haya ni mashindano mengine kabisa, lakini pia ukiangalia huu ni mchezo mwingine mpya kabisa na ni mchezo mmoja tu katika mashindano haya. Kwa hiyo mchezo huu tunaenda na discipline, tunaenda na tactical nyingine kabisa kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kushinda katika mchezo huu. Kwa hiyo
Swali lingine la mwisho. Karibu sana.
Diki, kwenye michezo minne iliyopita mashindano yote mmeruhusu bao moja. Hii kama safu ya ulinzi ya Yanga inawapa kujiamini zaidi mnapoelekea kwenye mchezo wa kesho?
ya, hiyo inatengeneza kitu kizuri kwa sababu pia inatupa confidence sisi kama defender, lakini tunaamini maelewano yetu na kujipanga kwetu vizuri na discipline ambayo tunakuwa nayo katika michezo ambayo imepita na hata katika mchezo wa kesho, tunaamini tukifanya vizuri na kuzuia kutokufanya makosa mengi, basi ina maana itatufanya sisi kuweza kuwa safe na kupata matokeo katika mchezo huu.
Asanteni sana, tumemaliza mkutano wa kwanza wa mchezo.